Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kwa maneno mawili matatu uliyoyatoa. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wa Kilungule, na mimi nichukue nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kwenu wilaya Temeke kwa kazi kubwa sana mlioifanya wakati wa zoezi la usajili wa wanachama kwa mfumo wa kielektroniki. Mmefanya kazi nzuri na kazi kubwa, na hakika kazi ile imekwenda imefanikiwa kwa ajili ya umoja wetu na mshikamano tulio nao. Tulikuja kufanya ziara na kamati ya siasa hapa, tulikutana na viongozi wa kamati ya siasa, nilikuja na secretariat yangu, na hakika zoezi hili limetupa mwanga mkubwa sana. Kama mlivyofanikisha zoezi lile, mtafanikisha mambo mengine ambayo yako mbele yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Mimi nianze na kusema kwamba ndugu mwenyekiti, kikubwa ambacho mimi naomba niongee swala la sensa lile tuliomaliza hapa la usajili. Kila tawi, na hakika katibu kagusia, lakini mimi naomba niseme mwajue watu wote wale tuliowasajili kwa mfumo wa kielektroniki, mwajue nyumba wanazoishi, mwajue shughuli zao, japo hapa kwenye shughuli si kwa sana, lakini maeneo wanayoishi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Lile zoezi ndio limetupa mtaji mkubwa katika chaguzi zetu tunazokwenda. Katibu kata, sasa hivi pamoja na zoezi lile una wanachama ngapi? Kwa maana ya kata ya Kilungule tuko wangapi? Tangu waliosajiliwa kipindi hiki na wale ukiwachanganya pamoja kama 22,000. Sasa 22,000 hao tunatarajia kwenye maeneo ndio kura zetu za wenye viti wa mitaa. 22,000 kabla hatujawagusa wale watu wa sensa ambao ni mchanganyiko, ndio kura zetu za diwani. 22,000 ndio kura za mbunge, 22,000 ndio kura za rais. Na ndio maana nasema tuwafahamu. Tukiwafahamu tutakuwa tunakuwa nao karibu, na ikitokea vikao hasa vya shina waelekezwe kuhudhuria kwenye mikutano yetu ya mashina. Lakini jingine ambalo mimi naomba niliongelee hapa ni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Viongozi wangu wa serikali za mitaa, mimi sina mashaka na waliokuwepo. Sina mashaka na waliokuwepo, kwa sababu sisi wilayani tutaletewa na nyinyi mliokaa huko. Na mimi nikuthibitishieni, anayemjua mgonjwa anavyoumwa ni yule anayelala naye. CCM oye! Matatizo ya mgonjwa, kama usiku alikuwa anapumua sana, kakohoa sana usiku, ashakumkaenda haja sana, yule anayelala naye ndo anayemjua. Kwa maana sisi tunawategemea sana nyinyi viongozi wetu wa matawi. Mkituletea shida, shida hiyo tutaibeba wote, lakini mkituletea raha, raha hiyo tutakula wote.
Kwa mimi niwaombe wenye viti wangu wa serikali za mitaa, kama ulikuwa huziki hapa palipobakia sasa nenda misibani. Kuna mtu anapiga makofi chini chini, CCM oye! Wende kama kweli hiyo nafasi una dhamira nayo. Kama ulikuwa huchezi taarabu, sasa kacheze taarabu kwenye shughuli.
Sema sema mama.
Kama ulikuwa huendi kuwasalimia wagonjwa wale ambao tunafahamu, mwenyekiti wa tawi anaumwa, sijui leo katibu anaichi, sijui mjumbe fulani leo bwana kaamka mtoto wake yuko hivi, nenda.
Sema, sema mama.
CCM oye!
Oye.
Watasema mbona unakuja leo?
Hata wakisema, lakini tena hiari zao, lakini wewe umekwenda. Tumeelewana mpaka hapo?
Sana.
Shirikiana na wenzio. Mimi nasemea hili kwa hawa waliokuwepo, na mimi simpigii mtu debe. Uongozi uko kwa Mwenyezi Mungu, atakayejaliwa kupata, lakini sisi tuliopo ndo tunawaangalia. Nendeni na mwenendo huo, hata kama si wewe, atakayekuja chama kiongelewe vizuri. CCM oye! Kwa hiyo wenye viti, jamani, tujitahidi sasa kurudi kwa jamii. Lakini na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mi naomba kitu kimoja. Kwanza, hebu tuachane na mambo ya makundi. Makundi hayatatufikisha mbali, sawa? Lakini la pili, tusiwanyoshee vidole walioko madarakani. Ni wajibu wetu sisi kuwasaidia. Mimi nakwambieni, chama hiki, wewe kiongozi ukianza kumsema vibaya kiongozi mwenzio, humsemi yule, unakisema Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi tuna taratibu zetu. Mwenzenu kakosea, mwiteni ndani, kaeni naye muongee, malizane. Lakini sio mambo ya kwenda kusema nje, hayatatusaidia sana, hasa huku tunakoelekea kwenye chaguzi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wana Kilungule, mshikamano na upendo. Niwaombe mshikamano wa pamoja na upendo. Haya yaliyoongelewa hapa hayana tija kwa mustakabali wa chama chetu. Wako wajumbe wawili wamesimama kusema, tumewasikia, tusiwapuuze. Kamati ya siasa ya kata ni waombe. Kamati ya siasa ya kata ni waombe. Nimemwambia katibu siku nyingine wajumbe wa kamati ya siasa nao wakae huku, ili tukiongea na maelekezo na wenyewe wayapate. Sasa mwenyekiti anageuka kwa watazama nyie. Nyinyi ndio mnaohodhi Chama cha Mapinduzi kata ya Kilungule. Fanyeni wajibu wenu kwa mujibu wa katiba, bila hofu, bila kumwonea mtu. Wachache wasikilizwe ili tufike salama. Mimi ni muumini sana wa mambo ya upendo. Naogopa sana migogoro. Migogoro haitotufikisha hasa huku tunakokwenda. Matatizo yanayotuhusu sisi tutayafanya sisi, lakini yanayokuhusuni nyinyi ya kurudisha umoja na mshikamano kwenye kata hii, tafadhalini, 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 fanyeni wajibu wenu. La mwisho, tukiunge mkono, tukitumikie chama chetu kwa kuchagua viongozi walio bora. Si bora viongozi. Maelekezo yote yaliyotolewa na viongozi waliotangulia, akiwepo katibu wa wilaya, Naomba tuyafanyie kazi kwa mustakabali wa chama chetu. Mheshimiwa diwani hayupo,